Komya nini? Habari yako mwalimu?
Ah, mzuri sana labda yako. Habari yako? Ya, nikusaidiaje?
Hapa nimekuja na mtoto wangu.
Unaweza kaa chini.
Huyu mtoto wangu nimemchukulia transfer kutoka shule yenye alikuwa, nikakuja kumtafutia nafasi hapa kwako.
Mm. Mm. Eh.
Sasa nilikuwa nataka kujua kama kuna nafasi hapa juu huko alikuwa na changamoto za mwili mwili hivi.
Mm. Mm.
So unapata weather yake si nzuri huko, na nikaonelea hapa kwako ni kama ndio kuko sawa kwa afya yake.
Mm. Lakini mwanzo anavalia machini, si atanisumbua walimu wangu wote. Kwanza hii,
Mhm.
kabla transfer iende through, hata kaiona in his lifetime.
Ehe. Okay, haina shida hiyo kwa sababu nimemleta hapo mtengeneze.
Eh. Anaweza kuwa amevalia mikufu ama bangili hivi.
Ako sawa, nafikiri hiyo ndio alikuwa nayo extra yenye haikubaliki hapa kwako.
Mm. Ukiona mwanafunzi anavalia tu macho ine, anakuanga chiki sana.
Mhm.
Anaweza sumbua tu kila mtu.
Lakini huyu si kama hao wenye unasema. Huyu ni mzuri huyu.
Anakaa obedient lakini saa unaona anakuja amevalia aje kama jangili.
Ah, ako sawa, ako sawa.
Hmm? Mtetee tu. Kijana, umeniambia unaitwa nani? Naitwa Mungu Kimilo. Hiyo nayo hapa kuna rules zenye tutakuwa unafuata. Na hizo unafaa kufuata mpaka mwisho. Kitu ya kwanza, haufai kutembea kijiko ikiwa kwa mfuko. Hiyo nimeiona na wanafunzi wengi hapa. Hiyo nikiiona na kutuma mahali kuna mzazi. Si amekutetea? Nikikupata unakula nini special diet, hiyo unafaa kuiona tu kwa movie peke yake. Nikupata kwa chakula ya walimu, tutakosana. Kuongea na mpishi, nafaa kukutuma nyumbani ukakuja na makazinzi zote wako. Sawa? Kitu ile ingine, unafaa kulipa kama ni remedial unafaa kulipa on time.
Mhm.
Hakuna haja kutuma mwanafunzi akuwa anatembea tembea huku anaendea,
Hiyo nayo haina shida, nitalipa yote fees yote yenye unataka.
utalipa.
Eh.
Yeah, na wanafunzi ikiwa maybe ako na shida ya macho na anataka kuvalia miwani, macho ine si ya mtu ako na shida ya macho.
Mhm. Huyu ana ako sawa.
Anakuja na daktari yenye imeandikwa tu na yani barua imeandikwa na daktari.
Mhm.
Nikidhani huku weather iko tu mzuri na maybe kaa ako na shida ya macho anaweza adapt with the time.
Okay.
So kuvalia kaa ni trouser, ukishaishika hivi kidogo ikaya kama ya msichana, unaenda nyumbani kabisa, unarudi tu mahali ulitoka tu, ukikuja transfer huku unarudi huko. Inamaanisha huko ni kama alikuwa anasumbua, si ndio?
Hakuwa anasumbua huko.
Mm.
Ni hali yake ya afya tu ndio ilikuwa inamsumbua.
Mm. Ndio ilikuwa inamsumbua, si alikuwa anaisumbua.
Yeah.
Najua wanafunzi maybe anaweza kuwa ana smoke weed ndo maybe.
Si yeye. Alafu hapa niko na kiboko ingine hapa utakuwa unamtengeneza nayo.
Mm. Ai, enyewe huyu nakunyoroshea yeye huyu anafaa kwenda Alliance.
Ukimtengenezea huyu mtoto atakuwa sawa. Mm. Eh, eh, eh.
After class 8 ataenda Alliance. Kijana yangu alikuwa na perform aje?
Alikuwa anafanya vizuri, ako hapo average, afanyi yani aanguki mtihani wake, matokeo yake yalikuwa bora.
Mm. Mm.
Eh, tunaweza sema yalikuwa bora.
Na hii fimbo maybe hadi si vizuri tu maybe utoke hapa na hatujaitest. Inaweza kuwa maybe ni mbaya ama ukienda akwambie ati amefura nimemchapa kwa panga. Can you spell for me the word hippopotamus? Hmm. Hivi ndivyo ana spell.
Mhm.
Na unaniambia tunaendelea mpaka amalize class 8.
Bana sasa unajua amekuja hapa kufundishwa.
Oh, ama ni kushtuka. Okay, acha tu ni assume, lakini hii fimbo after a week unaleta mbili tu.
Mm, maybe. Mhm. Uh-huh.
Kila wiki unaleta tu mbili, maybe anaweza tu kuja hajaweka shati vile inafaa kuwa, maybe amevalia kiatu hajavalia socks, maybe hajachana nywele, anafaa kunyolewa. Yani tu ukiona tu kila wiki unaleta tu fimbo mbili, si ni sawa?
Okay, sawa.
So mtaenda mtu mjipange vile mtaripoti kesho.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah. Akitaka hii shule yangu ni mixed na iko na boarding na iko na pia day, ni day school.
Mhm.
So unaweza pata ukitaka kuwe bweni anakuja, ukitaka kuwe anakuja tu kutwa anaenda nyumbani, iko tu sawa.
Mhm.
Hii fimbo acha tu niiweke hapa. Haki Zawadi, haki umenisurprise leo. Ni wachache wa kufanya kama wewe, lakini huyu nitakuundia yeye mpaka tu aende hiyo alliance tumesema.
Ehe. Sawa, nashukuru sana mwalimu.
Haya, karibuni tena.
Haya.
Okay.